Mzima.
Niliugua zaidi ya mwezi.
Nini kwa kinatokea kwenye mguu wako?
Kwa kweli, yani hichi kidonda kilikuwa ni kidonda cha ajabu sana.
Ukaenda kupima.
Nikaenda nikapima, nikaambiwa nina kansa.
Ukaambiwa una kansa.
Nikaambiwa na madokta nina kansa.
Madaktari wakakwambia una kansa.
Ndiyo. Sikukata tamaa, nikatoka hospitalini, nikafika nyumbani, nikatulia kidogo, nikafungulia redio mida kama hii ya jioni ya leo. Nikawa nasikiliza kipindi cha redio. Katika kusikiliza kipindi cha redio nikajikuta kweli Mungu anaenda kutendea muujiza wangu.
Ndio.
Huu mguu umenitesa, nimelia sana kupitia huu mguu. Sikuweza kulala miezi. Nikasema Mungu anaenda kunifungua. Mungu anaenda kunitendea. Nikachukua hatua moja kwa moja mpaka kwa nabii. Nikaonana naye live. Akanitia moyo nabii.
Unamaanisha mimi sasa, si ndio?
Wewe hapo ukanitia na yaani ulinitia moyo. Kwanza kitendo cha kuniona wewe mwenyewe ulistajabika sana.
Of course nakumbuka nilistuka.
Ulishtuka na ukuamini kama mimi nimekaa pale na kidonda cha vile. Ulistajabika sana, ukashtuka. Kweli mimi nilitoa machozi. Lakini Mungu alinifuta.
Nakumbuka ulilia sana. Alafu kutembea ulikuwa huwezi kutembea.
Nililia, lakini mpaka pale nilikuwa siwezi.
Ulikuja na pikipiki.
Nilikuja na pikipiki.
Ndio.
Kiukweli Mungu wa pale Nyasakamola
Nyasaka Center Chimalamola.
kwa Godfrey Master ni Mungu wa kweli. Ukisikia Mungu wa kweli ni Mungu wa kweli. Ameniokoa. Huu mguu ulikuwa ni mguu wa kukatwa.
Ulikuwa ni mguu wa kukatwa.
Wa kukatwa kabisa. Hichi ninachokiongea sio kwamba nimepangwa au umeniita. Nimekuja mwenyewe.
Na umekuja mwenyewe.
Ndio.
Kutokea wapi?
Yaani Mungu huyo ni Mungu wa kweli.
Ndio.
Nilifika pale Shimo la Mola, ukaniombea, ukaniambia nenda. Ilikuwa ni siku ya Jumamosi nakumbuka. Ukaniambia kesho Jumapili, uwahi saa 2 kanisani.
Saa 2 wewe umeshafika.
Na kweli saa 2 nikawahi kufika. Nilipofika ukaniona, ukaniita. Yaani kile kitendo cha kuonana mimi na wewe asubuhi ya Jumapili, nilikuwa nimeshakaa sawa.
Ile siku moja tu.
Maumivu siyasikii tena.
Ile kuomba na wewe siku moja peke yake.
Siku moja tu ya Jumamosi ilikuwa ni saa 2 za asubuhi. Jumapili ya asubuhi niko vizuri. Maumivu siyasikii, japo kidonda kijakauka.
Kidonda kwa kijakauka lakini maumivu hayakuwepo.
Hayakuwepo, lakini bado ule usaha uliokuwa unatiririka kwenye kile kidonda umekata.
Umekata.
Na ubora wanaonisikia hiyo siku ya Jumapili.